What do you want to be?
I want to be a doctor.
No. You? What a kids! Kuna mmoja hapo kaniambia nikiwa mkubwa nataka kuwa bigi chawa. Jamani.
Nikija kuwa mkubwa nitakuwa naendesha ndege.
Pilot.
I will be a pilot.
You?
My name is Nasri.
How old are you?
I am 7 years old.
Where do I me live at?
Eh?
Unaishi wapi?
Nakaa Makumbusho.
Nice. Me live there, Masaki.
Thank you.
Thank you to you. What is you my name?
Oh.
You?
My name Gracious.
Will you be warrior or Mr. Mobeto?
No.
No.
I don't want to.
You don't want to be a Mr. Warrior?
Mm-mm.
Ah, she doesn't want, is it?
Yes.
Watoto na mimi nawapenda sana. Sasa cousin, leo ni siku ya watoto kimataifa. What a day! Na mimi kama mwanaharakati wa kujitegemea wa haki za watoto, nathamini sana kipaji na safari ya msanii Aslay Siaka. Alianza kama mdogo hivi akawa anatuimbia imbia masuala ya baba yake anayoyafanya huko kwenye kumbi za starehe.
Tena inaniuma kwa sana. Leo nikitoka naenda kumwambia mama. Leo tena inaniuma kwa sana. Leo nikitoka naenda kumwambia mama. Leo.
Lakini leo hii yale mambo aliyokuwa na mlamu dingi yake kwamba anaenda kusema ndio anayoyafanya yeye. Aslay. Wow, wow, wow. Hey.
Na kuposti nawe uje kukomenti, kwani wabongo si unawajua, watasema unitaki.
Mara oh sijui wanifumaniaga
Unanifumaniaga na nisameaga, usije kunimwaga moja kwa moja, mi bado nakupendaga. Ae, kweli na watongozaga wananikubaliaga.
inatongozaga, yani yale yote ambayo msho wake Aslay alikuwa anayafanya yeye ndio anafanya saizi. Tena kazidisha, mara ni bebe ni bwana, mambo mengine haya mimi sitaki hata kushiriki, usinitag. Ila Aslay, shout out to ya kwa sababu umetoka mbali sana kama mtoto, saizi umekuwa mkubwa, na leo siku ya watoto tuna celebrate. Uongo kweli mkubwa?
Kweli.
Sasa kama hujawahi hudhuria show za Aslay Cousin, ni moja ya shows ambazo zinakuwa na vurugu sana baada ya performance. Mashabiki yani wanakuwa wanamsumbua Aslay mpaka afike kwenye gari aondoke. Ni ratiba moja rasmi sana. Wewe aulize tu mabodyguard au wale chawa wake wale watakutaga, watakwambia inakuwaje. Sasa nilikuwa Next Door Arena pale weekend hii iliyopita, TBT fulani hivi. What a slow back furahi day. Man, nice to meet me there. Nikakutana na Aslay. Nataka nijue Aslay
Fresh niambie picture.
kutoatoa zile nyimbo ovyo ovyo. Design fulani mziki umekwambia nope, sababu ngoma unaachia haziendi saizi hizi mbili za mwisho. Haijakuathiri kutoa ngoma mara kwa mara?
Hauwezi jua kinachokuja ni nini ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, shughuli kinachokuja.
Progress ya ngoma mbili za mwisho hizo umeionaje kwanza?
Naona normal lakini sio normal ambayo ukasema eti normal kabisa. Lakini muziki sasa hivi mashindani, lazima mtu kae sawa, ujipange ufanye kitu kizuri. Kwa hiyo tujue kinachokuja nini.
Wanatagi wanaambia umetoa ngoma kwa fujo mpaka saizi zingine zina fail.
Haiwezekani kitu kama hicho.
Nani tena fans wako? Ah, Chambuso.
First time chao.
Nani? So mipango ikoje baada ya hizi ngoma mbili?
Tuone kinachokuja nini. Sijui nini kinachokuja. Ila tuna Osama na Podo wanakuja, tumeona wanaachia. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia siku yoyote utasikia ngoma nyingine.
Collabos.
Collabos za kumwaga. Kikubwa dua, tuombe dua.
Alafu mzee una mawasiliano, kitu kikucheki nasikia una simu, unatumia simu ya Osama.
Ndio vizuri lakini.
Inasaidia nini ukiwa una simu?
Mimi sipendi umbea umbea, sipendi ushamba ushamba.
Ndio utumii simu?
Yeah, ndio maana sipendi kutumia simu.
Vimeo shows zinakujaje bila simu?
Kuna manager unaweza kumpata.
Yeah.
Yeah.
Kazi. Beka Bouncer.
Nipo hapa namlinda Aslay, msanii bora Afrika.
Afrika nzima.
Yeah, nipo naye hapa.
Aslay, give me a five. Oya, kuna gari.
Big shower niko kundi.
Jamani. Cousin, usintagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo. EastAfricaRadio. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima radio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidalika. Planet Bongo.